Kuna leo hii nimekuja kwa sababu kuna watu niliona wanajaribu kutusiana nikiwaambia ukweli. Ukweli ni kwamba Gachagua anapiga siasa ya nyumbani kwa magoti. Ruto anapiga siasa ya countrywide. Ukituambia wewe ni wa mlima, kwani Kindiki na yeye ni wa wapi? Ama leo si mlima, ukitoka pande ile Kindiki ametoka na Gachagua ametoka pande ingine, yeye ndio wa mlima. Si sote tumetoka kwa mlima. Ile kitu nataka kuambia watu wa mlima, Mungu amewasaidia, mko na mtoto wenu anaitwa Kindiki, na nataka kukaa nikiwaelimisha mpaka mfunguke akili, kwa sababu Gachagua yeye hataombea kiti yoyote. Kitu Gachagua anataka ni chama yake iwe popular, awe na MP na awe na MCA. Kwa hivyo already anawauza, si ati anapiga kampeni. Kitu ingine ile Gachagua anataka kufanya ni kufanya hapa tukae kama watu wa kupigana. Anataka kupiganiza wa Mount Kenya, tuishi kwa vita, yeye afaidike. Na nataka kumwambia president, na namuomba Kanja hata Lang'ati vile amesema anataja sijui Kanja sijui Lang'ati. Nataka kuomba ndiye IG na IG, kazi ile mnaweza fanya, huyu Gachagua aandikiwe gari mbili za polisi, siwe zinamfuata nyuma. Akilala gari zinarudi, akienda mikutano yake anachungwa, kwa sababu Gachagua ndiye anapanga vita hapa Kenya. Na kama hamutanisikiza mtapata shinda sana na huyo mtu. Huyo mtu ni mtu amefanya kwa forces, hakuna kitu hajui. Gachagua ile kitu inafanya apige siasa ya upuzi. Ni siku ile president aliuliza Kanja kuhusu security ya area hiyo. Kanja akasimama akaelezea. Watu wa mlima wakagundua, oh, kumbe president anatupenda. Hata mtoto yule mkubwa kwa serikali ni wa kutoka mlima. Kwa hivyo ile uongo yote Gachagua anaishi kudanganya watu, wakagundua, aha, Ruto ametupea mtoto wetu ndio mkubwa wa polisi. Na Kanja hakusimama kuongea kwa siasa. President ndio mkubwa wa nchi. Alimuuliza police station fulani na fulani itafunguliwa lini ya Chuka, kuna ingine alifungua Nyeri. Hizo ndizo swali aliuliza, na Kanja ndio Inspector General akasimama akaelezea. Sasa Inspector General amefanya Gachagua halali, kwa sababu watu wa pale wameanza kusema watafuata yule CS, watafuata Kanja pande ile yako. Kwa hivyo Gachagua ako kwa shinda. Ile kitu namuomba rais, huyu mtu usimjibu tena, na siku ile president atajibu Gachagua, former DO, wewe ni president wa Kenya, usijibu former DO tena. Kama hujawahi jibu DO yoyote, unamtumianga mkubwa yake. Huyu mtumie Kanja au anajibu Kanja. Ndawa ya huyo ni Maina Njenga wa Maina Njenga. Simba ndio atapambana na huyo. Asanteni, Mungu awabariki.